Siasa hii ya makelele mimi sitaki. Mambo ya kuja kupiga makelele kwa mkutano mimi sitaki. Musikie vizuri. Sijui kama tunaelewana.
Jambo na karibu tena mtazamaji wangu wa Kenya 54 News. William Samoei Ruto anaendelea na mikutano zake za kisiasa kule Mount Kenya, Meru County, lakini anaendelea kupatana na upinzani kutoka kwa Wakenya wakiendelea kumkejeli na kumpigia makelele. Na kama vile ambavyo umeona kwenye hiyo video nimekuchezea hapo awali, ni vile ambavyo William Samoei Ruto alikuwa anazungumza siku ya leo baada ya kukejeliwa na wananchi kule Meru County, baada ya kuwa amewadanganya wale wa Kenya kwa muda mrefu kutoka kule Mount Kenya. Na ndio manake siku ya leo wameweza kuzua fujo na kupigia William Samoei Ruto makelele pamoja na wenzake. Na William Samoei Ruto ameweza kuambia kwamba waache kumpigia makelele na anawapea onyo la mwisho wasiwahi mpigia kelele, na pia viongozi wengine wasiwahi pigiwa makelele kutoka pale kwenye upande wa UDA ambayo ndio serikali tawala. Na vile vile William Samoei Ruto amewaambia kwamba mambo ya kupigia wanasiasa makelele ni mambo ya ODM, sio mambo ya UDA. Kwa hivyo hawa ambao wanapiga makelele kwenye mikutano za William Samoei Ruto wameonywa siku ya leo na Ruto na kuambia kwamba hataki kusikia tena akipigiwa makelele kwenye mikutano zake tena. Lakini mtazamaji, acha nikwambie tu ya kwamba ground imebadilika na William Samoei Ruto anajua kabisa watu hawapendi zile fake promises ambazo amekuwa akiwaambia wananchi, na mwisho wa siku anakosa kuzitimiza. Na ndio manake wale wa Kenya ama wale wananchi kutoka kule Meru walikuwa tu wanampigia makelele na kukejeli yale maneno ambayo alikuwa anayazungumza, kwa sababu anajua tu anaendelea kuwapea promises, promises baada ya promises, lakini hakuna jambo ambalo ataweza kulifanya. Na mtazamaji, nataka tu nikuwekee ile video yake William Samoei Ruto vile ambavyo amekumbana na wakati mgumu kule Meru County ambako alikuwa ameenda kwenye ziara zake za kisiasa baada ya wale wa Kenya kuanza kumpigia makelele na kumkejeli. Lakini mtazamaji wangu, kabla sijakuwekea hii video, na kuomba kwanza uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia vile vile uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Hebu tuelewane. Mimi nataka tuelewane. Watu wa Kiutine, nyinyi mnanisikia? Siasa hii ya makelele mimi sitaki. Tunaelewana? Hii siasa makelele ni siasa mbaya. Nyinyi vijana nataka niwaambie, mimi nataka niwapangie kazi ya ajira. Mambo ya kuja kupiga makelele kwa mkutano mimi sitaki. Musikie vizuri. Sijui kama tunaelewana. Sisi tumekuja hapa kupanga mambo ya maendeleo ya Meru. Mambo ya barabara ni ya muhimu, ni kweli ama si kweli? Mambo ya kilimo ni ya muhimu, ni kweli ama si kweli? Mambo ya stima ni muhimu, ni kweli ama si kweli? Kusomesha watoto wetu ni muhimu, ni kweli ama si kweli? Tabia kama hii mimi sitaki tena. Kwa mkutano ya rais mimi sitaki watu wa kupiga makelele. Nyinyi mnanisikia? Hii ni kukosa heshima. Mimi nataka kila kiongozi apatiwe heshima. Na mimi nataka niwaambie hivi. Sikizeni vizuri. Watu wa Meru tunaelewana? Kuna siku nyinyi wananchi mtakuja kuamua. Mtu akifanya kazi si mtamuendelea aendelee na kazi. Mtu akikosa kufanya kazi si mtamfukuza aende nyumbani. Iko nafasi ya uchaguzi saa hii. Vijana tafadhali, mimi nataka niwaeleze tabia hii ya makelele ni mambo ya Azimio na ni maneno ya ODM. Sisi hatutaki mambo ya ODM katika mkutano ya UDA na mkutano ya Kenya Kwanza. Nyinyi mnanielewa? Kwa hivyo tabia kama hii ya kupigana makelele iwe ya mwisho leo. Mimi nataka niwaulize nyinyi vijana, tunawaheshimu na tunawapangia kazi yenu. Tumepanga kazi ya housing, tumefanya kazi ile ingine, na tunataka vijana wetu watumike katika kazi ya kufanya maendeleo na kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Tumekubaliana watu wa Kiutine? Mnasema tabia kama hii endelee ama tukomeshe? Mumesema hatutaki makelele kwa mkutano? Wale wanasema hatutaki makelele kwa mkutano, nione kwa mkono. Ndio. We do not want this kind of nonsense.
Tunaelewana? We want a united country. Sisi ni watu wa mpango, sisi ni watu wa heshima, sisi ni watu wa kazi, sisi hapana watu wa maandamano na makelele na fujo. Mambo ya fujo, kuna wenye wanajulikana kwa mambo ya fujo. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo mambo ya kupangiana kwa mkutano kama hii ikome.
Na mtazamaji, natumai umeweza kujionea mwenyewe vile hali ilikuwa kule Mount Kenya, Meru County. William Samoei Ruto alikumbana na upinzani mkubwa. Na mtazamaji, natumai umeweza kujionea mwenyewe vile ambavyo William Samoei Ruto ameweza kukejeliwa kule Meru County, Mount Kenya, ambako anasema kwamba ako na wafuasi wengi, lakini ground imeanza kumgeuka. Na ni siku ya leo ambapo mahakama pia imeweza kusema ya kwamba imeban ama imeweza kutoa ile housing levy ambayo Wakenya walikuwa wanakatwa ile 1.5 ili kuendeleza ujenzi wa affordable housing kwa ule mradi wake William Samoei Ruto. Lakini mahakama imeweza kutoa uamuzi kinyume na matarajio ya William Samoei Ruto na kusema ya kwamba sasa haitawezekana tena Wakenya waendelee kukatwa zile pesa za housing levy kwa sababu ni kinyume na katiba ya Kenya. Na William Samoei Ruto ameweza kuzungumza siku ya leo kuhusiana na uamuzi wa mahakama, na nitakusomea tu kwa kizungu vile ambavyo hizi habari zimeweza kuchapishwa pale kwenye kenyans.co.ke. President William Ruto has expressed his desire to continue with the affordable housing program despite opposition and obstacles that come along the way. Ruto, who was speaking in Meru County minutes after the Court of Appeal upheld the ruling of High Court, which declared the levy deductions as unconstitutional, noted that he will listen to the voices of Kenyans to continue the program. While it was still unclear whether the head of state had been informed of the decision of the appellant court, Ruto likened the voice of Kenyans to that of God. The head of state maintained that the housing program was important and had created job opportunities for Kenyans. His remarks left more questions on his next course of action as the case is yet to be decided. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hii kesi sasa bado imeweza kusimamishwa na Court of Appeal na uamuzi zaidi utakuwa unatolewa iwapo kama hii housing levy itaendelea kukatwa ama itasimamishwa kabisa, lakini kwa sasa Wakenya hawawezi kukatwa ile housing levy. Na nitaendelea kusomea tu vile ambavyo habari zimeweza kuchapishwa. Also, the head of state deviated from his past criticism of the judiciary, which he accused of graft and sabotaging his deals. The president met the Chief Justice and the head of the judiciary, Martha Koome, and National Assembly Speaker Moses Wetangula on Monday and ended the squabble which had attracted nationwide attention. I have heard what the people in the opposition are saying, and they are opposed to the housing program. I asked them what is the alternative. They said it's maandamano. Do you want the housing program to continue? Aren't you the ones who have to say here? It is your voice. It's not your voice, the voice of God. Now I have the command to continue with this program. Kwa hivyo William Samoei Ruto anaendelea kwamba licha na kuwa hii programu ya affordable housing inakumbanwa na upinzani mkubwa kutoka kwa mahakama, lakini yeye ataiendeleza tu. Kwa hivyo hii ni kumaanisha kwamba William Samoei Ruto atakuwa anakiuka ile mipango ya mahakama. Na mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na vile ambavyo William Samoei Ruto ameweza kuwa ama amekejeliwa kule Mount Kenya, Meru County. Hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section, na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami na kukumbusha, na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami na kukumbusha tu uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News, ndiposa wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia vile vile uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali kwa sababu nitakuwa narudi na mengi zaidi ya kukufahamisha.